Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsir ya Surat Taha. Kama tulivyoona alivyoamrishwa Nabii Musa na kakake Harun alayhim assalam waende kwa Firaun, kama ilivyokuja katika aya 43. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idhhaba, aya inasema nini? Idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni nyote wawili kwa Firaun kwa sababu jeuri zake zimepindukia mipaka. Na hapa ndipo pale Nabii Musa alayhi salam baada ya kuombea hivi tena akaambiwa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nabii Musa alayhi salam amesema na pamoja ndugu yake, kwa sababu qala, hata ikiwa akasema mmoja inakuwa amesema wote wawili. Au unasemaje mwenzangu? Ndio sawa, mimi katika nakusapoti na kuunga mkono. Sasa ndio kwa maana Mwenyezi Mungu alivyojibu qala rabbana, ikawa jawabu yake qala la takhafa, wote wawili siogope. Walivyoambiwa nendeni, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. La'allahu nini? Yatadhakkar au nini? Au yakhsha. Alau akakumbuka maneno akamwingia uzuri, kwa sababu kukumbuka hapa ni kitu kimo katika nafsi ya kila mtu, kaumbiwa maumbile ya nini? Ya fitra, ya kujua hii haki na batil. Na kwa hivyo unavyoona vitu vyote hivi vimekuja wenyewe tu, vimejiumba wenyewe, bila shaka yupo muumbaji. Kwa hivyo hii ni kumkumbusha tu, rudi kwa muda wako, kwa sababu kama alivyoumba vitu vyote vikusaidie wewe katika maisha yako, kakuumba wewe upate kumwabudu yeye. Kwa hivyo hii atakayetadhakar au yakhsha, yakhsha yani bimaana kwamba nini, awe anaogopa. Lakini kwenda huko ubinadamu uliomjia Nabii Musa na mwenziwe Harun akasema qala rabbana innana nakhaf, hakika sisi tunaogopa an yafruta alaina, tunaogopa sisi an yafruta alaina, akapindukia mipaka, kwa sababu jeuri zake tunaweza kufika hata kabla hajasema neno, wala sitaki kusikia maneno, kata kichwa. Hii inakuwa yafrut alaina, kwamba asikae akatupa muda tukatoa hoja zetu. Yafrut alaina, ifrat yani kupinduka, amefurutu ada yule, amepindukia mipaka katika jambo maanake yafrut alaina, yafrut yufrit na yufarrit, ifrat na tafrit, yani maana chunguzi wacheni kidogo tuende zetu, kama kwamba nini atakupindukia mipaka na kusudiwa hapa, wasema huenda hata asitupe fursa tukamwelezea salamu zako ya Mola, akatukata vichwa. Au an yatgha, au akapitisha nini jeuri zake nini na kufanya jeuri za kupindukia mipaka. Na hapa kama walivyosema wengine mufassirin, au yatgha an yatakallam bikalamin fi haqqika ya Rabb, wakasema maneno dhidi yako Mola wangu, kama alivyojiita yeye Mungu, ana rabbukumul a'la, na ilhali wewe ndio Mungu wa pekee. Hii yatgha tughyani ifika hadi kwamba haki ya Mwenyezi Mungu wala hajali, dhulma yake amechukua haki ya Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, akajiita yeye Mungu. Astaghfirullah. Kwa hivyo yatgha akasema maneno fi haqqika wayazdadu tughyanan alaina, na akazidi jeuri zake juu yetu sisi na batshi yake na jeuri zake na fujo lake. Lakini ikawa jawabu ikawa Qala, Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 46, qala la takhafa, akaambia watu wawili, enyi sikilizeni, msiogope. La takhafa innani ma'akuma, hakika mimi niko pamoja na nyinyi, mimi ni pamoja nanyi. Innani, tena kwa kutashdidi, yani kutilia mkazo, innani, hakika mimi, maakuma, niko pamoja na nini? Na nyinyi. Asma'u, nasikia, wa ara, na naona. Maiyatullah, maa Allah, wallahu ma'ak, anta maa Allah wallahu ma'aka, ha? Yani tarafain. Maiyatullah katika hii aya kuna anasema mufassirini wengi wanataja maia mbili, aina mbili, maiyatul amma wa maiyatul khassa. Maia ile togetherness with Allah, yani kwa pamoja, amma general, wa khassa special particular one. Yani wanasema kwamba amma limumin ma Allah maa kulli shay, kulli insan, anajua kila kitu habari zake. Maa al-amma limumin walkafir walbar walfajir, mwema mwovu. Na hii maiyatu nini ya Allah, alilm, maiyatu alilm, ana ilmu ya kila kitu, jua kila kitu, kwa sababu yale viumbe. Ala ya'lam man khalaq, asijue naye ndo aliumba. Kwa hivyo lilmu walitila, anajua kila anachofanya, anaona yote, kila anachokifanya kitendo. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fi al-ardi wala fi as-sama, la yakhfa 'ala Allahi min shay, hakuna chochote kinachofichika kwake chochote, fi al-ardi wala fi as-sama, katika ardhi wala mbinguni. Kwa hivyo al-ilmu walitila wa huwa ma'akum ainama kuntum, tunasoma aya kipande cha aya, wa huwa ma'akum, na yuko pamoja nanyi, ainama kuntum, popote mwapo. Na katika Almujadila kad samia wa huwa ma'ahum ainama kanu thumma yunabbiuhum bima amilu, alafu wataambia yote waliofanya. Wa huwa ma'ahum ainama kanu wa anna Allah wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tunasoma hiyo wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tuko karibu zaidi naye kuliko hata nini, hata ule mshipa nini wa shingoni ule wa kupita pumzi. Kapia kabari akakunyonga, kuzuia pumzi hazipiti, anakufa mtu. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, yani kwa hajataja chochote ila hablil warid, uhai wako na kufa kwako kwa hapa. Na tuko karibu zaidi katika kumtoa roho mtu tunayemtaka, kama ilivyokuja kule kasema katika aya nyingine nimesema katika Alwaqia, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tuko karibu naye kuliko nyinyi mlikumbuka mmemzunguka na anataka maneno yake ya mwisho, pumzi zake za mwisho anavuta karibu, anarudi kwa Mola wake. Wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu naye zaidi kuliko nyinyi mlosimama mlomzunguka kwenye kitanda chake. Maatuti anatoa shahada karibu, walakin la tubsirun, nyinyi hamuoni. Kwa hivyo hii maiyatullah kwa viumbe vyake inaonyesha namna gani kwa karibu kabisa na kila kitu, hii maiyatullah. Lakini almaiyatul khassa, maia khassa ya Allah ni hii, ni specially, ni kuwa pamoja na yule kiumbe chake anachompenda, anakipenda Mwenyezi Mungu, anampenda mtu huyu, huyu anapata nini? Ile kuwa togetherness with Allah karibu zaidi, anajiona kwamba dhikri inamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitakutajeni, sogea kwangu, shubiri, mimi nakuja pima. Au sio wanavyosema, sio man taqarraba ilayya abd, kwa shibri mimi nakuja kwa baa.
Anakuja kwako zaidi. Kwa hivyo unapokimbia na Mwenyezi Mungu anataka kama alivyosema nini, fafiru ila Allah, yani wewe Mwenyezi Mungu karibu na wewe, lakini wewe kwa akili yako unamwona kama kwa uko mbali. Ule umbali sababu gani? Ya kutokuwa mwema na kutekeleza maamrisho yake. Ili utekeleze ndio kule kukimbia, fafiru ila Allah, kimbieni mabio tena kwa Allah ya nini? Rudini katika tauba, rudini katika maghfira, rudini katika unyenyekevu, rudini katika ibada, rudini katika kila chenye kumridhisha Allah, ndio maana yake. Wastabiqu alkhairat, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, sabiqu, kimbilieni, shindaneni katika kurudi katika Mola wenu. Kwa hivyo hii maia hasa ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia, anamsadid khutah, anampeleka katika njia ya kheri tu, anampitisha katika kila jambo la kheri anufaike nalo, atasdid wa ta'yid, na kumsaidia wa nini, sio hiyo tu, wa tawfiq, anampa tawfiq katika mambo yake, sio hiyo tu, atathbit, anamthibitisha katika haki na katika mambo ya kheri. Hizi katika njia za kwa nini? Kwa Allah anapokupa nguvu. Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndio kipenzi cha wale walioamini, na tena anawatetea, man ada li waliyan faqad adhantu bil harb, yeyote amfanyia adui tu kipenzi changu akione chake, vita baina mimi na yeye. Kwa hii na kwa nini? Na pale aliposema kalla inna ma'i rabbi sayahdin, aliposema pale Musa, aliposema la Mtume saw sawa aliposema na kumwambia Abu Bakar fi thaniya ithnaini idh huma fi lghar idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike kabisa, hao wote na jeuri zao na panga zao wote waliokaa nje hao watatutizama hivyo wasituone, na ndio ilivyokuwa. Inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yani zima macho yao wasione kitu. La tahzan inna Allaha ma baluka fi ithnani Allahu thalithuhuma. Unaonaje Abubakar, tuko sisi wawili na Allah ni watatu wetu, yani nini? Subhanallah. Kwa hivyo na maiyatullah, inna Allaha maa sabirin, ukiwa wewe min sabirin basi utapata ile maiyatullah. Maiyatullah la tahzan inna Allah maana maiyatullah kalla inna ma'i rabbi sayahdin, qala kalla inna lamudrakun. Bani Israili wanaambia Musa alayhi salam, wameshatufikia hao watatuua. La qala kalla inna ma'i rabbi. Sasa kwa hiyo mnapata inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, unaiona maana maia khasa, kinyume na maia amma. Maia amma kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu muttali'un ala kulli shay, Allahu qayyumu samawati wal ard, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Tayib. Kwa hivyo na kama tunavyojua namna gani Bani Israeli walikuwa wakiteswa na Firaun, mateso na kazi zote za nguvu, walikuwa wakichimba, walikuwa wakivunja mawe, walikuwa wakipeleka huku na huku, walikuwa wakijenga, walikuwa nini, kazi zote za ujenzi wa nchi na ilikuwa unafanya Bani Israeli kwa mateso na kama ni watumwa. Hiyo ndio walipofikia Bani Israeli, na alipokwenda alipoambia hapa, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, la takhafa inni ma'akuma asma'u wa ara, faatia faqula inna rasula rabbik faarsil ma'ana bani Israil, au sivyo, wala tuadhibhum. Haya katika maneno waliopangiwa na Mwenyezi Mungu waseme, lakini wacha tutizame kidogo kabla tuende katika aya hii aya 46, aya 45 akasema nini? 46 takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, kabla tuende katika aya 47 innani ma'akuma asma'u wa ara.
Na kama tukinukulu kutoka kwa Ibn Kathir anavyoelezea innani asmaa ma'akuma asma wa ara, qala Ibn Kathir katika tafsiri yake, qala la takhafa innani ma'akuma, msiogope niko pamoja na nyinyi. Asma wa ara ay la takhafa minhu, msimwogope Firaun kabisa. Mwenyezi Mungu anawapa itminan, utulivu. La takhafa, msiogope kabisa. Maahu fa innani ma'akuma asma'u kalamakuma, nasikia maneno yenu na nasikia maneno ya Firaun anapojibu. Kalamakuma wa kalamuhu, na maneno yake eh? Wa ara makanakuma wa makanahu, naona mlipo nyinyi na alipo yeye eh? La yakhfa alayya min amrikum shay, hakuna katika jambo lenu hata kitu kimoja chenye kufichika kwangu. Wa'lama, namjue anna nasiyatahu biyadi, ujue kwamba chochote anachokifanya basi kiko katika nini, amri yangu. Nasia, nasiyatin kadhibatin khatia, kama ilivyokuja katika sura nini, Iqra. Nasia ni sehemu ya ubongo almudabbir katika insan, sehemu hii ya mbele ya ubongo nasia. Na sehemu hii ndo kama tulivyoelezea siku za nyuma, ndo sehemu zenye kutoa amri zote, kukataa na kukubali yote amri yatoka hapa. Hii headquarter ya nini, ya binadamu, ya tafkiri yake na plani zake na vitendo vyake vyote vinasababishwa na nini? Amri iliyotoka hapa katika makao makuu. Nasia ndio nasia yenyewe kadhiba tu. Hata walivyokuwa wakifasiri zamani walikuwa wakisema nasiyatu kadhibi, ndio maanake nasiyatin. Akasema nasiyatin yenyewe ni kadhibatu, yenyewe ni khatiatin, yenye kusema uongo na yenye kufanya makosa. Wakasema hii kusudio kwa sababu ya balagha ya lugha, nasia imesababisha kama kwamba ni nasia tu ya yule mtu ambaye kadhibin na yule nasiyatu khatiin, Lakini la, ingia katika science tuzame maendeleo yapatikana, wakasema la, hii ndio sehemu ya the front part of the brain, ndio sehemu ya nini, control yote ya kila kitendo. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu akhidhun binasiyati abdin, bimaana kai control power yake yote ya nini, ya afal wala tafal, iko katika mikono yake. Kwa hivyo anavyosema Ibn Kathiri katika maelezo haya akasema kwamba wa'lama, na ujue Musa na Harun, anna nasiyatuhu, amri zote anazitoa katika makao makuu yake ya brain yake, anachotaka kusema kiko mikononi mwangu, najua namwachia afanye au namzuia asifanye, na namfanya namwachia afanye kwa sababu ndo nitapohesabu nikamtia moto mkali kabisa siku hiyo, na namzuia ndipo mistaki kitu hicho kitendeke, kama alivyozuiliwa Musa asikatwe kichwa naye mdogo alipomvuta ndevu akamnyofoa na nywele zake, akataka kumua, akamzuia asiweze kufanya kwa kudanganywa. Mghafal kadanganywa, mwekee basi kijinga cha moto au kikaa cha moto na mwekee na tende hapo, tazama atachukua nini. Akachukua ile, khalas, kasha sawa. La, tumemwacha hai kwa ajili yake wewe, ndio sababu ya kukondoa duniani na kuangamiza wewe. Kwa hivyo nasihati biyadi fala yatakalam wala yatanafas wala yabtish illa biidhni, la hasemi wala havuti pumzi wala hafanyi chochote kwa mkono wake, kumkata mtu kichwa au kumfanya nini unataka kupiga au kufanya nini. Albatsh maana nini? Kutumia mkono kwa yani kutumia paa yako kwa kutekeleza fasadi, lakini sio fasadi tu, kwa sababu unaposema inna batsha rabbika la shadid, utendaji wake wa jambo lolote anataka kulitenda Mola ni shadidi. Inna akhdahu, kukamata kwake qawi shadid kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema na Ibn Kathir anasema kwamba wala yatakallamu wala yatanafas wala yabtish illa biidhni, wala jeuri zake anazifanya kwa kuua au kunyang'anya au kudhulumu kwa vyote ila kwa idhni yangu, wa baada amri, na kutoa amri yangu, wa ana maakuma bihifdhi wa nasri wa ta'yidi, Na mimi niko pamoja na nyie katika kukuhifadhini na kukunusuruni na kukusaidieni. Haya, kwa ufupi, Ibn Kathir anasema nini? Inni ma'akuma innani ma'akuma asma'u wa ara. Hebu niambie, kwa kila muumini, tukiwacha Musa na Harun, kwa kila muumini mtekelezaji, mnyenyekevu, mwenye takwa na khashya, mwenye kurudi kwa Mola wake kila dakika, mwenye kumdhukuru sana, anapata naye kudhukuru Mwenyezi Mungu. Anaposikia aya kama hii, anapoambia Musa, na yeye yumo, kwa sababu chochote wanachopewa mitume wao binadamu kama nyie, wao wasipokuwa wamepindukia daraja, lakini kile wanachopewa ata Allah kinaweza kukufika na wewe kwa kadri ya unyenyekevu wako, kwa sababu alivyosema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi wa qala fi dhulumat la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta, hakuna Mwenyezi Mungu astahiki kuabudiwa kwa haki na kunyenyekewa ni ila anta subhanaka, wewe uliyekamilika katika sifa zote, uliyetakasika na kila sifa pungufu, uliyetakasika na kila sifa pungufu, kwamba subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ukikiri kwamba wewe miongoni mwa waliojidhulumu na dhalimin, waliodhulumu nafsi zao, unapata ile istijaba kutoka fa hapo hapo, fastajabna lah, tukamkubalia kwa kauli aliyosema, tumemkubalia Dhannuni Yunus ibn Matta alayhi salam kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, fastajabna lahu, alafu tukamwokoa na dhiki na shida alikuwa, wanajainahu min al-gham, tukamtoa tukamwokoa na ile shida na dhiki alikuwa nayo, tumbo la chewa, tumbo la samaki, kiza cha usiku, kiza cha bahari, giza aina tatu, Three types of darknesses. Na alafu kasema nini? Fanajainahu min al-gham, tukamtoa kenda faltaqama alhuta, kile wakamtema katika ufuko wa bahari, baada ya kusha kumla kwa muda aliyokaa, wallahu a'lam muda gani. Kwa hivyo ikaja nini? Wakadhalika nunji lmuminin, itminan min ayi mu'min, utulivu unaopata kila mu'min anaposikia kauli wakadhalika nunji lmuminin, akajua kwamba si kwa sababu wao mitume special, kwa hivyo wanapata walichopewa. La, kuna vitu wanapewa wao, kuna vitu wanapewa mitume kwa ajili ya kazi aliyopewa, lakini mambo mengine kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi naumwa kama mnaumwa nyinyi, basi ikiniuma kichwa au tumbo mara tatu au nne kuliko nyinyi, adhafu. Tunapata shia yetu katika nini? Maa dhiki na shida na tabu, sipokuwa wao wanapata nini? Kwa kule kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaokoa na kila jambo. Wakadhalika nunjil mu'minin, wakadhalika hapa anasema inna Allaha ma'ana wa innani ana ma'akum asma'u wa ara, itminan likulli mu'min. Anaposikia maneno haya anapata utulivu wa moyo kwamba Mwenyezi Mungu hatonitupa wala hatoniacha, madhali narudi kwake. Lau tulahidh huna, kama unatazama aya hii, kama alivyomwambia la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, na nyinyi mtakwenda mtakabiliana kwa aya tuliyosoma, lakini toka hapo chupa kaenda kwenye aya 67, 66, 67. Fungua ukurasa mmoja tu tizame kazi. Wakati wachawi wanapofanya kazi zao wakatupa kamba zao na nini zao, Musa kidogo aliogopa, khifa ya binadamu. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, inapitikia kini macho kama kwamba inakwenda kamba zao na vijiti vyao waliovitupa vikageuka nyoka, mazingaombwe kini macho, lakini ilikuwa vile vile kama vijiti na kama kamba, haviendi. Kinyume na fimbo aliyotupa Musa kwa amri ya Allah na miujiza, imegeuka joka la kweli lenye kutisha. Tena anasema na jiso la kutisha, meno ya kutisha, kila kitu cha kutisha, tofauti na nyoka. Lakini nyoka yenyewe nyoka special huyu. Lazima hofu Firaun anataka kuonesha vitu kama hivi vya kutisha. Akaambiwa ni Faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a faaujasa fi nafsihi khifa, imemjia nini katika nafsi yake? Ihsas kidha, ahassa wajada fi nafsihi khifa, aliyehisi kwamba kuna hofu. Musa, kulna la takhaf, tukamwambia la takhaf innaka antal a'la. Sasa maneno haya 67 wakati wa utekelezaji, wale wamshatupa wachawi vitu vyao vinakwenda vinatishatisha watu, vijana vijiko wenyewe vidogo vidogo si vikubwa, lakini hata hivyo wamekuzunguka moto huo michawi, lazima utishe. Lakini je, kulna la takhaf, tukasema sisi la takhaf, usiogope, innaka antal a'la, wewe ndo mshindi hapo. Ile faujasa fi nafsi khifatan Musa, basi pale pale Mwenyezi Mungu anamwambia la takhaf, hapa wakati wa utendaji. Lakini hapa mwanzo aliposema faqula lahu qawla layyin, qala la takhafa innani ma'akum asma'u wa ara faatiyahu faqula, basi umwendee Firaun, faatiyahu, uende kwake, faqula, nyote wawili, faatiyahu sio mmoja, alifu hiyo ya muthanna wawili, wewe na Harun. Faqula, na mseme nyote wawili, inna, hakika sisi, rasula, wajumbe wawili, rabbika, wa mola wako mlezi. Faarsil maana bani Israil, inna rasula rabbik, wewe unaita rabbul alamin, basi sisi tumekuja tunakwambia mbele ya uso wako, inna rasula rabbik, hakika sisi wajumbe wa huyo Mola wako. Wewe unajitia Mola, basi unaye Mola wako aliyekuwa ndo Mola wa kweli, sio wewe kujipachika. Inna rasula rabbik. Hebu niambie, Mungu ana rabbukum al-ala, watu wote wanyenyekea kimya, mtu asemi neno, alafu ghafla kuja la tumetuma wewe Mola wako wewe. Waogopi hawa, wanasema mbele ya mwenye Firaun kwamba tumetuma na Mola, kuna Mola mwingine kuliko Firaun. Uoga wale wenye kunyenyekea. Lakini hawa wanakuambia katika aya 67 nini? La takhafa, msiogope, la takhafa innaka anta al-ala ya Musa. Kwa sababu hapa kamtaja hajasaya kuhusu Harun katika aya 66 kule kaambia 67, faujasa fi nafsihi khifatan Musa, sio Harun, Musa. Lakini pale Mwenyezi Mungu ile kuhisi tu, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Faujasa fi nafsi, wajada, ahassa fi nafsi, amehisi, ndio maana yake aujasa nafsi khifa Musa. Kulna, tukasema la takhaf, hii special kwa ajili ya Musa tu, la takhaf ya Musa innaka anta al-ala wa alqi fi yaminika talqaf ma sanau, itakula vyote waliofanya. Tayeb, tuache hapa, turudi katika aya hii. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar wa yakhsha qala rabbana inna nakhafu an yafruta alayna wa an yatgha qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Na haya maneno ndio tutasema fatiyahu. Sasa ifanyeni haya, mwendeni nyote wawili, faqula, na mseme nyote wawili, inna, hakika sisi wawili, rasula, wajumbe wawili wa Mola wako, rasula rabbik, wa Mola wako mlezi. Na tena anasema Mwenyezi Mungu aliyetutuma tukwambie, fa arsil, basi ujumbe tunakufikishia wewe, Mungu wa kujipachika wewe mwongo, fa arsil maana bani Israil, fa arsil maana bani Israil wala tuadhibhum, basi waache uende na sisi watoto wa Israeli, bani Israeli, wala tuadhibu, wala usiwaadhibishe. Qad jinaka, na kwa hakika tumekujia biaya. Hapa kataja aya tu, miujiza, ishara, hal joka au mkono unapotoa nini, jinaka biaya, na aya hii min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Jinaka biayati min rabbika. Na kwa hivyo tunamaliza maneno yetu, wassalamu ala man ittaba alhuda. Anayetaka amani basi afate uongofu. Wassalamu ala man ittaba alhuda. Inshallah aya hii tutazidi kuelezea kesho darasa ijayo inshallah, ili tupate kuifahamu vizuri zaidi. Hadha Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.